Ni ukweli nimeona wengi waandishi wa habari kutoka Tanzania wao ndio wameandika sana kwamba mwalimu wa timu ya APR eti anatakiwa aende kwa timu ya Simba, lakini ukiangalia mitandaoni waandishi wa habari hapa Rwanda hawakuandika sana. Na leo asubuhi mimi nimeongea na kiongozi mmoja wa timu ya APR, lakini wameniambia kwamba hawajui mengi kwa hiyo na kikweli mwandishi huyu is free, iko free kwa sababu mkataba wake unamaliza mwaka huu, so yeye iko free na naweza kasema kwamba Simba wakimchagua kumleta kocha huyu ni kocha mzuri, kwa sababu tukiangalia miaka ambayo anafanya kwa timu ya APR hakufanya vibaya, kwa sababu ukiangalia mwaka wake wa kwanza kwa michuano ya CAF amejaribu, lakini timu ya Kenya wakamtoa, lakini kwa mwaka uliofuatilia amejaribu kufanya vizuri, si kocha mbaya. So you know when you end of your mkataba watu wanaongea mengi, na kiukweli nimeambiwa kwamba mwalimu huu alikuwa wa Tanzania, sijui kwa sababu unajua timu za taifa wako wanacheza African qualifiers, so kwake kwenda holidays in Tanzania, sijui kwa nini amechagua kwenda Tanzania, na Simba wakitaka kuongea naye is free kwa sababu hana mkataba.
Vipi lakini kwa sasa hivi kwenye ligi ya hapo APR wanafanya vizuri na anacheza soka la aina gani huyu mwalimu Mohamed?
Kiukweli anajaribu, kwa sababu ukiangalia timu ya APR wanatumikisha wachezaji wadogo, niseme wadogo kwa sababu ni timu ambayo wamechagua kutumisha wachezaji wa Wanyarwanda peke yao. So na mwalimu akikuja na akijaribu kufanya mambo hayo ya kuchezesha wachezaji ambao hawana nationality nyingine, local players, that what I mean, na kwa sasa APR wako kwenye, tunabakisha mchezo miwili tu, na kwa sasa yuko likely kuwa mabingwa wa Rwanda. So si mwalimu mbaya kiukweli, amejaribu. Ukiangalia swali ambayo analo, hana wachezaji kama Clatous Chama, hana wachezaji kama Meddie Kagere, na mwalimu huyo anajaribu kufanya vizuri hapa kwa ligi ya Rwanda, na nilikuwa nakwambia kama amejaribu kwa michezo pia ya CAF, kwa sababu mwaka wa pili akatoa na timu ya Berkane. Berkane timu kubwa huko Morocco, na nikumbushe kwamba Berkane hiyo mwaka huu wamekuwa mabingwa wa CAF Confederations Cup. So, si mwalimu mbaya kiukweli, ni mwalimu mzuri kwangu. Akienda kwa Simba, gisi Simba wana wachezaji wakubwa kia Afrika Kusini, I mean, wana wachezaji wazuri kutoka Afrika yote, anaweza akaperform vizuri kwa ligi kuu bara Tanzania pamoja pia na kwa michuano ya CAF.
Clarice, mimi ni kushukuru sana na ni kutakia kila la heri, lakini hongereni pia timu yenu ya taifa. Jana nimeona mechi yenu mkipata sare na Msumbiji, mmeanza vizuri kidogo, hongereni sana.
Ngoja tu, asante sana, na tusubiri kwamba mwaka huu au mwaka ujao Rwanda itakuwa pia kwenye Ivory Coast kucheza michuano ya African Cup of Nations. Kuna mwaka uliopita tumeona Tanzania, tumeona Taifa Stars, tumeona Burundi, tumeona Uganda wameenda na wakatuacha hapa nyumbani. Sasa hii ndio mwaka yetu na sisi tuperform vizuri, twende kwa michuano hiyo.
Yes, nimeona pia vijana wadogo wadogo sasa hivi sio kina Haruna tena, kocha anatengeneza kikosi kipya, inawezekana mkafanya vizuri.
Yeah, inawezekana. Ni mwalimu mpya kutoka Spain. Ni mwalimu mpya kutoka Spain, anajaribu, ni mwaka wake wa kwanza hapa Rwanda. Anajaribu kutengeneza vitu vizuri, anajaribu kuwafurahisha Wanyarwanda kwa sababu it's now almost 20 years Rwanda we are not playing African Cup of Nations. So and kiukweli kama uko ni mwalimu mpya lazima uje na mabadiliko.
Kwa sasa kuna wachezaji kwa ligi kuu ya Rwanda wanajaribu kuperform vizuri na ni watoto wadogo, na kitu kizuri ni kwamba mwaka huu tuna miaka kama mitatu na wachezaji ambao wanacheza nje ya Rwanda, so tuna some international players or professionals. So for me, I think this is the time, even if it's not easy because we are with the Senegal kwa group yetu, tuko na Benin, tuko na Mozambique. Hizo timu pia tunasema Senegal defending champion, so si timu ndogo, lakini kiukweli mwalimu mchezo wake wa kwanza wa jana amejaribu kabisa. Nimeona feedback kutoka kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Rwanda, wanasema kwamba mwalimu huu wanakubali au wana hope kutoka kwa vitu ambavyo amewaonesha.
Basi Clarice, asante sana na nikukaribishe Tanzania. Umekaa muda mrefu hujaja, karibu tutembelee bwana. Wewe umejifungia tu Rwanda huko, karibu bwana.
Nakuja, nitakuja kabisa Juma, asante sana kabisa.
Asante sana.